Haya maisha bana, ukiyafikiria sana unaweza hata ukamkufuru Mwenyezi Mungu muda mwingine na ukalaumu kwa nini hata alikuleta duniani, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda unaona pengine wale ambao wana age kama yako ama pengine wadogo kuliko wewe wanafanikiwa, alafu unajiona uko pale pale, hausogei, hauendi mbele, hakuna step yoyote ambayo unaipiga, basi unatamani hata usingekuwepo ama unakosa amani ya kuishi. Lakini all in all, kile kitu ambacho nakifahamu na unapaswa na wewe pia kukiamini hiko ni kwamba kila mmoja ana njia yake ambayo ameandaliwa na Mwenyezi Mungu, na siku zote usitamani kupita ile njia ambayo mwenzako amepita ili kufikia kule, kwa sababu kila mmoja huenda ikawa ni safari moja kuelekea kule, lakini njia ni tofauti. Kwa hiyo ukimwona yule amefika kule, omba Mungu tu na wewe akusaidie kwa namna yoyote ile, kwa namna atakayo yeye, na wewe uweze kupafika huko, na sio kuweka wivu ama masimango ama ni vipi. Japokuwa wanawake kuna kahusda fulani hivi ambako tunaoneaganaga, hasa linapokuja suala la kumpata bebe ambaye hakika si bebe kama bebe, bali ni baby haswa, mwanamume wa maisha yako. Of course kuolewa ni ndoto ya kila mwanamke, hakuna mtu ambaye hafahamu hilo. Ndio maana mwanamke anapoingia kwenye mahusiano, moja ya picha ambayo anaitengeneza mbele yake ni ile siku ya harusi. Tayari anajiona ameshavaa shera, tayari anajiona ameshavetwa pete ya uchumba na mambo mengine kama hayo, kwa sababu ndio vitu ambavyo mwanamke anavitazamia. Japokuwa kuna watu wa ajabu jamani, wanaingia kwenye mahusiano ya mradi tu muda uende, hawezi kukaa single ama hawawezi kudate na mtu ambaye hana pesa pengine. Yaani kuna namna fulani, unajua kila mmoja ana sababu zake. Lakini kikubwa ambacho watu wengi sana wanakiafiki ama wanakifikiria zaidi ni ndoa, na ndio maana hata sasa hivi kuna wale ambao wanajiuliza hivi, jamani, huyu Jacqueline Wolper amepita njia gani gani mpaka kuweza kufikia hii medali, amewezaje kunyakua hili kombe, na wakati watu wengi sana walikuwa wanayadharau mahusiano yao. Lakini sasa hivi ndio kitu ambacho kinanyoshewa kidole kwamba ni mfano wa kuigwa. Yaani kuna kapo sasa hivi zimeshaanza kushindanishwa, ikiwemo kapo ya huyu Jacqueline Wolper pamoja na kapo hii. Kuna kapo fulani hivi watu wanasema ndio kapo ambazo zina heshima zaidi, na hata ukitazama kuna vitu ambavyo wanajifunza kuliko hizi kapo nyingine ambazo wanafanya mambo yao hadharani kabisa. Unaelewa? Kuna hizi kapo kama za kina Wema Sepetu, Makisi kama yote tu popote pale. Lakini ukimtazama Wolper pamoja na Rich Mitindo wake, kuna namna fulani hivi wana behave, yani ile respect, na unaona kabisa mahusiano yao ni ya kiutu uzima. Of course ndoa tunayo jamani, ndoa tunayo, usikate tamaa kuona kwamba mbona sasa siku zinaenda alafu watu walishajaribu mashera alafu ndo vile yani. Kitu ambacho nataka kukwambia right now ni kwamba Jacqueline Wolper tayari ameshaanza kuibua mjadala huku, ama ameshaanza kuwarusha roho mastaa wenzake ama wanawake wengine ambao wanamtazama, kwa sababu katika kuelekea siku ya harusi unafahamu kuna mabadiliko ambayo mwanamke anakuwa nayo, na hiyo yote ni kulenga tu kwamba ile siku aweze kupendeza zaidi kuliko siku yote. Ni siku ambayo inatokea mara moja tu kuzaliwa, unafahamu? Yaani ni siku ambayo ni mara moja tu, haiwezi kujirudia. Of course kuna wale ambao wanarudia ndoa, harusi, kuolewa, lakini ile ya kwanza ni ya kwanza tu. Kwa kila mmoja anatamani kutoka katika ile hali ambayo huwa akitazama hivi anaona yani huyu ndiye ambaye amevunja kabati. Yaani hakuna mtu ambaye ameweza kumfikia katika kupendeza. Tulimuona Nandy kwenye ndoa yake, tulimuona Lulu na kila mmoja alizungumza lake. Sasa hivi jicho lote lipo kwa huyo hapa Jacqueline Wolper kwamba siku yake hiyo yeye atatokaje tokaje. Na ndio tukaona siku ile anajaribu shera lake mwenyewe, watu wakasema ala, kumbe mambo yanakaribia. Tukamuona anasambaza sare kwa watu kadha wa kadha, ikiwemo kina Mama Dangote, lakini pamoja na malkia wa mipasho Mama Zuchu Khadija Kopa. Leo hii muonekano wake umeshaanza kubadilika, ni kama ndoa inakaribia kuja kuja hivi. Jacqueline Wolper kuna namna fulani hivi amebadilika sana, anazidi kuwa mrembo, sijui anatumia kitu gani jamani. Hiyo yote ni shela tu lipate kumkaa vizuri, makeup izidi ipate kumkaa vizuri. Of course ana kaurembo fulani hivi Wolper, lakini ndo hivyo, inapofikia siku fulani na una jambo lako unatamani uonekane tofauti kidogo na vile ambavyo watu wamekuzoea. Na hivi ninavyokuambia, Wolper tayari ameshaanza kufanya diet ama kufanya mwili wake uwe na muonekano fulani hivi. Kupitia kwenye Snapchat yake aliweza kushare hiki kitu ambao ni Kama detox hivi ambayo ameitengeneza. Hii ni kwa wale ambao wapo katika ile kampeni ya kupunguza tumbo ama mwili, kwa sababu ni mchanganyiko. Humu ndani kuna malimao, kuna haya sio ni maganda ya nanasi ama nini, ni juisi fulani hivi ambayo ukitazama unaona kabisa huyu mtu anataka umodo ama kuna mwili ambao anautaka mpaka kufikia kwenye sherehe yake awe nayo, ili shela liweze kumkaa vizuri ama azidi kupendeza. Huenda uzazi umemnenepesha Wolper na ndio maana hautaki mwili aliokuwa nao sasa hivi, anafanya hiki ambacho anakifanya. Akaandika kwamba modo mwaka huu ni fire. Anasema kwamba mwaka huu lazima awe modo. Of course hapa nahisi amevunga tu, hajaweza kutuambia kwamba kuelekea kwenye harusi ama kuelekea kwenye jambo lao, lakini tunaamini kabisa haya yote anafanya kwa sababu tu ile siku yake anataka ipendeze. Hakuna mtu ambaye anataka avae shela mwenye mauzembe aonekane, bana, kule nyuma wao lisionekane. Yani kila mmoja anatamani siku yake. Ndio maana wengi sana walimshangaa Nandy. Yani waliposikia kwamba hivi Nandy tarehe 10 na ngapi anafunga ndoa tu akasema atakuwa amejifungua labda, kwa sababu ni kitu ambacho wengi sana hawakipendi. Kujifungua akiwa na mimba kubwa, wanaamini nguo hazitawapendeza. Lakini Nandy yeye licha ya kuwa na ujauzito mkubwa unaoonekana kabisa hata bila kupepesa macho, lakini alikuwa na ile nguo ya aina yake ambayo alipendeza. Sema tu alikuja kuzingua kule ukumbini kuvaa nguo inayombana, mpasuo transparent, yani inaonyesha hadi basi watu wakawa wanamwambia hapana Nandy, mbona ulipendeza tu kwenye send off, ulipendeza kwenye harusi, ile nguo ya kanisani ulipendeza, kwenye reception ndo unavaaje hivyo jamani? Lakini ndo hivyo jambo likapita na wengi wakamsifia kwamba amependeza. Tulimuona Lulu bana na shela lake, japokuwa mimba yake ilikuwa ndogo kwa kuonekana, lakini alipendeza kweli kweli. Jicho lipo kwa huyu Wolper, na tayari ameshaanza kufanya vitu vya kujiweka kiurembo urembo zaidi kupitia hizi posti ambazo tumekutana nazo. Unamuona kabisa watu wameanza kumsifia, wanamuita bi harusi aisee. Tunaona mambo si mambo, tunaona namna ambavyo unajitahidi kweli kweli ili hiyo siku ikifika uonekane ni mrembo zaidi, kwa sababu ni siku ambayo inatokeaga mara moja tu. Unaambiwa kuna sherehe tatu tu hapa: kuzaliwa, ndoa pamoja na kufa. Yaani kuna kuzaliwa, kufa, alafu kuna harusi. Hizo ndo sherehe ambazo tuko nazo wa Kristo. Kwa hiyo hakika kuna namna fulani hivi utatamani yani ifanyike kitu cha tofauti, kwa sababu hakuna siku ambayo itajirudia. Kama vile ambavyo watu wanasherekeaga na kuziheshimu sana siku zao za kuzaliwa, kama vile ambavyo siku hizo umekuwa ni utamaduni wengi naonaga sana sana kwa Wakristo kwamba mtu akifariki anakuambia hakuna kulia. Yaani kuna namna fulani ni sawa utalia, lakini ni sherehe mojawapo ambayo imeadresiwa. Yaani hiyo ni moja kati ya sherehe, kwa hiyo haitakiwi kulia sana. Ndio maana siku hizi unaona maspika amewekwa, bana, nyimbo zinaimbwa, mziki unapigwa, watu wanakula mabuffet, kwa sababu ndiyo sherehe yake ya mwisho. Kwa kuna namna fulani hivi ya kuifanya iwe ya kipekee, na ndio maana wengine hata wale warembo wanavalishwa ile nguo ambayo walikuwa wanaipendelea zaidi, wengine wananunuliwa kabisa nguo mpya, kwa sababu ni siku ambayo haitokuja kujirudia tena. Bana, huyo ni Wolper jamani. Ndio hivyo anaonekana kuwa mcharo kweli kweli, anapendeza, huku akituambia kwamba umodo ni lazima, umodo ni moto. Ameshaanza kutengeneza mazingira fulani vya kuweka mwili wake vizuri. Wengine wanapaka gadi machicha usoni ili mradi tuweze kuwa weupe. Yaani yale makovu yakiwepo afu ndoa inakaribia, wanajiona kabisa hawatopendeza, makeup haitokaa vizuri. Kwa hiyo si jambo geni kulishuhudia kwa Wolper, kwa sababu wengi sana katika hizi issue zao wanakuwaga wanafanya vitu vingi sana ili mradi tu kuipendezesha siku yao. Anyway, mtazamo wako ni nini katika hiki? Je, una kipi cha kumwambia Wolper kuelekea siku yake? Embu acha wivu jamani. Kwenye kutoa pongezi basi tutoe pongezi, lakini kama unaona amezingua basi unaweza uka drop comment yako, lakini bila shaka ni namna ambavyo anataka siku yake iweze kufana vema, yeye akiwa mama wa watoto wawili, na ni baraka, unaamini? Yes, unaelewa ni baraka mojawapo, yani ndoa ni baraka. Huko kote alipopita alidondokea katika mikono ya Waislamu pengine, lakini huyo Rich Mitindo ambaye watu wengi sana walikuwa wanamuona kama ni mtu ambaye amefuata pesa hivi kwa Wolper, ni mtu ambaye amefuata umaarufu, lakini hata mkaka watu hana hata kiki. Yes, yani ni mtu ambaye yuko mpole kweli kweli na ana jitihada zake katika kazi. Kwa unaona kabisa kwamba kile cha kwako kipo sehemu kimejificha tu, kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kukuonyesha. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia wakati.